Hello good people, karibuni sana guys. Mi nimechoka na TikTok. Mi nimechoka na TikTok. So guys, there is this lady anaitwa Lady Jacqueline. Na Lady Jacqueline ukimwangalia ni mtu yani anakaa heshima zake, anakaa cause kitu ya kwanza ni mtu mzee. I think she's around 50 to 60 hapo. Amekatalia hapo. 50 to 60 years hapo ndio anakatalia. Na Lady Jacqueline nimekuwa nimemfuata for quite some times. Nilimjua time ya Facebook, not in now. And ukimwangalia huyu mwanamke Lady Jacqueline, nimesema ni mtu anakaa heshima zake cause kitu ya kwanza nilimsikia akiongea akasema ni mtu amekuwa sana akideal na mambo ya kusaidia the society. Akasema kuna time alikuwa amechangiwa na watu na hata juzi walikuwa wanapigana mambo ya ile mchango yenye alipewa, alienda kununua plot zake but hakusaidia watu. And kitu ya kwanza huyu Lady Jacqueline ako na watoto, ako na shule za watoto, sijui disabled, watoto wenye wako poa, shule za wale watu wazima kwetu tuna na Kikuyu tunaziita gubaro, hizo shule za adult. So ako nazo, lakini sasa ni zake, si ati ni za wameshikana na government and whatever, ni zake. Hata kuna hiyo time alikuwa amechangiwa na watu and juzi juzi akakuja Shilo huyu wa King Roso, pia wa King Roso akamuita akamwambia anataka cause Lady Jacqueline alikuwa anataka usaidizi, shule yake moja sijui ilikuwa imefungwa na gava, sijui ya hawana madirisha nini, hizo vitu zenye huwa zinahitajika kwa shule, yani hakuwa nazo, so alikuwa anaomba usaidizi na Shiro, as you know, hawa watu huwa wanasaidia watu sana wakiwa na King Roso, so akamuita pale kwa platform yake na wakajaribu kumuuliza cause walikuwa wanataka wajue kwa kina ni nini wanahitaji, na pia kama hizo stori zenye zimekuwa like walichangisha na akaenda akanunua plots, akue clear about it and that's what she does. So acheni tuache hiyo story cause mimi sijakuja na hiyo story hapa. Kitu ya kwanza mjue Lady Jacqueline ni mtu mwenye ako na shule kadhaa, sijui wapi na wapi na wapi, ni kadhaa and anasaidia wale watu wakubwa na pia watoto wadogo and so ukisikia mtu kama huyo ni mtu wa kuheshimika. And guys, siku zenye zimepita, I think like 2 days ago niliona video yake and venye niliona hiyo video nikaona akiwa pale ana kiss, mi nikaona ni kama mwanaume na cause hiyo ni kitu yenye tumezoea wanaume na wanawake kukiss, mi nika assume. So niliangalia tu na nika assume, nikapita nikaenda zangu. Hey, only to come to realize na kupatana na video zingine, kumbe ule hakuwa mwanaume, alikuwa mwanamke, but alikuwa amevaa kepi imeangalia chini, alikuwa amevaa watch. Sasa wewe mwenyewe unafikiria ni nini? Unafikiria ni mwanaume. Watu walikuwa wanafikiria ni mwanaume. My friend, hey, lesbianism, yani mpaka kwa watu wenye wako 50 years. Guys, nimechoka. Ah, nimechoka. Mi nilikuwa nafikiria lesbianism ni hawa ma Gen Z, hawa watoto wadogo wadogo, yani wanafurahia hiyo na wanaona it's fun. I couldn't think, yani mtu mwenye ako 50 years, wale watu wenye hata huu si millennium, huyu sasa ni karibu huko kwa ancestors. Huyu msichana yani she's a mother. Yani ni mtu mwenye ako na watu wanamwangalia, unasikia huyu ni mtu mwenye ako na shule na iko na watoto. Guys, I can't believe she's doing this. Saizi yuko na mwanamke, anakuja live na mwanamke, mwanamke anampea makiss pale, anampea mabusu and guys anasema he's my boyfriend. Na ni mwanamke. Lady Jacqueline, how can you do this? Mtu mwenye guys, huyu ni mtu mwenye anakaa anaheshimika, mtu mwenye ako na miaka yake.
I know huyu Lady Jacqueline ukiangalia kama ako na watoto ako karibu kuitwa shosho. It's sad. It's sad. I don't believe it guys. Ati Lady Jacqueline anaweza fanya kitu kama hiyo. Guys, mi nakuanga nimemheshimu sana. Lakini acheni tuseme heshima ni kwangu. Heshima ni kwangu. But it's sad. Okay guys, hii mambo ya lesbianism na gayism, for me nilikuwa nafikiria ni hawa watoto wadogo. Cause maybe hawajui wanafanya cause ni kitu imevuma, yani ni kitu imevuma ndio wanafanya. Sifikiria ati wale watu wenye wamekomaa, especially mtu mwenye amelelewa Kenya. Mtu mwenye amelelewa Kenya, mtu mwenye amelelewa, mtu mwenye ako 50, wazazi wenye walimzaa, hao ni watu wamekomaa. Just imagine maybe kama alikuwa first born. Mamake tuseme alimzaa akiwa na 20 years. Saizi mamake ako 80, around 80 years hapo. Mamake ni mtu mzee sana. Alafu aone mtoto wake ndio huyo ni lesbian. Guys, hiyo uchafu yote. Guys, dunia inaisha. Dunia inaisha. Watu wenye at least wanafaa waongelelea watoto wadogo au majenzi wenye wanafanya hizo tabia ndio hao sasa. Guys, hata kama ni crowd chase, mambo zingine watu huwa wanafanya. Cause mimi najaribu kufikiria it can't be true. Maybe it's a crowd chase. Maybe ni kiki anatafuta huyu mwanamke. But hata kama ni kiki, watu wangu, mtu mwenye ako na heshima zake hivyo, mtu mwenye anaangaliwa na watu wengi, mbona afanye kitu kama hiyo? Mbona afanye kitu kama hiyo? Na kama ni fame, na kama ni kiki, ni ya nini? Why? Why? Sometimes acheni niwaambie guys, nasemanga kama unajijua sana, unaona Mungu, God will one day punish you for something like that. Kwa sababu mwanamke ni mtu mwenye sasa hakuna watu wengi wengine wataona ile atawa influence, wataanza kufanya hizo tabia. Guys, na tumeona watu wengi wamekuwa na hizo mambo na hawajaenda vizuri guys. Kumbukeni ule mwanaume alikuwa anaitwa Chiromba. Si aliuliwa? Aliuliwa akawekwa kwa nini, kwa saduku ilikuwa ya manguo zake. Si wote tukakuja tukasema mbona auliwe? Alikuwa gay. Kutoka hapo guys, mtu very very famous tumeona ni Chira, na yeye mwenyewe hakuwa na ficha, alikuwa very very open. Tuliona what happened, ni nini ili happen. Sisi hata si wenyewe hatujaijua ni nini ili happen. Alikufa, aliuliwa, aligongwa na gari, hatujuangi. Yani ili happen tu hivyo guys, ghadhabu ya Mungu, especially kama unakuja kwa mtandao unakuja kujianika na kutuonyesha vyenye you are so powerful in gayism or so powerful you are in lesbianism, hizo LGBTQs. Guys, tafadhalini, kama hutaki kichapo ya Mungu, hey, fanya mambo yenye inaeleweka. Na ndio guys, mnasikia nikisema it's sad. Mnaona vyenye Chira alikufa, I hope mnakumbuka. Mliona vyenye wazee wako walifanya. Cause walijua, walisikia hiyo mambo Chira alikuwa anafanya. After watu kutoka pale, cause watu wengi, wengi sana walienda pale, ni wale watu wenye walikuwa wanamsupport na pia wanampenda sana. Kuna namba kubwa ilikuwa pale, they are gayism and lesbianism. Wazee wa ile kijiji, cause wanajua hiyo ni laana kutoka kwa Mungu. Walienda wakafanya nini? Walienda waka cleanse that place, wakaomba, wakaambia Mungu, tafadhali, tunajua huyu ni mtoto wetu, ameasi, amefanya kitu mbaya, but please forgive us, tusamehee Mungu. So guys, it's sad kuona mwanamke kama huyu, mwanamke mwenye ako over 50 akifanya mambo kama hizi. It's sad. May God forgive her. Na may God forgive our country, cause we ile time Mungu atakasirika, mi nasemanga huyo Lady Jacqueline, Mungu akikasirika tu hivi aseme atapunish Lady Jacqueline, atampunish na hiyo nini punishment ya Jacqueline inaweza tufikia hata sisi.
So may God forgive us, cause si yeye tu peke yake, ni watu wengi wako hivyo. And guys, it's sad. It's sad. Hii si kitu ya kucheka. It's sad. Guys, acheni niwaachie hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.